Morning to Kenyan citizens. I hope that your morning is kind to you. Karibu sana. This is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Mr. Kimotho, we'll dive into the latest news and uncover the truth behind the news of what has been happening that is in our country and beyond. So make sure that you stay tuned as we break it down right here, right now. Mr. Kimotho, a very good morning to you.
Yeah. Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good.
You're well?
Kabisa.
You look good.
Nashukuru Mungu.
Unajua nilikuwa nasikia mtu akisema ati Wakenya hawakucompliment, huwa hawakucompliment direct. Unakwambia kwa nini leo umevaa tie ya black?
It is a way of communication.
Yeah.
Tunakuwaga na ini na vitu mingi, but na pia inakuwa mzuri, inakuwa fun.
I agree.
Yes.
Salimia watazamaji.
First of all ni kuwasalimia na kuwashukuru kwa vile wamekuwa pamoja na sisi even during the whole week kwa all our shows, na pia kwa kukaribisha kwa show ya leo ili wakae pale tuangalie ni yapi ambayo leo anaangaziwa.
Yeah.
Yes, yeah.
But before we dive into what has been happening, it is always our norm to give you that is the verse of the day. And today's verse comes from that is Psalms 46, verse 1. And this is what it says. God is our refuge and strength, and very present help in trouble. Therefore, will not fear, though the earth gives way, though the mountains be moved into the heart of the sea. Kwa hivyo hapo kwenye naanza kusema that God is our refuge, it means that God is our safe space, okay? He is a shelter where we can run for protection each and every time, each and every season. And then it continues and says, He gives us strength. Kwa hivyo when we are weak, when you're discouraged in times of desperate moments, when things ain't working out, you know that point in life when unafika unasema, oh my God, hapa mimi siwezi songa kama si Mungu. God gives us strength. And then it continues and says, very present in trouble. It means that God is present even right now. He's not far, he's not distant, he's near and actively involved in each and every situation. So when you go through difficult moments, make sure that you turn to God. And then it continues and say, therefore will not fear though the earth gives way. And then though the earth gives way. So because of God's presence, we do not have to fear because of losses, difficult situations. God is always there. And even in times that things are not working out, when it feels like we're shaken, God is always there. He is our confidence and He gives us stability. Mr. Kimotho, what's your take on this?
Yeah. I always love that is a Psalms, eh? Because napenda sana kwa sababu yule mtu ambaye anatupeaga encouragement alikuwa a king.
Yeah, I agree.
So na ukiona a king anatupea encouragement, it is something that is very good because unajua sasa yako ina authority. Sometimes you might think that akona everything, but anatukumbusha humbleness, anatukumbusha that is our dependency upon God. And that's unaona pale akisema that God is the refuge and strength, kwa sababu yeye mwenyewe in his own experience aliona Mungu akimsaidia. So na and ukiangalia pale anasema mambo ya fear despite whatever mambo ambayo mtu atapatana nayo, just remember that God is our refuge and strength na anajua kila kitu. That is the only way we can be able to handle any situation ambayo ina come, because mambo yatakuwa mengi na mambo yatakuja. Let us just give ourselves hope unto God.
Yeah.
Yeah.
And that is the verse all the day. I believe that it's going to be an encouragement for you, and you're going to teach yourself and your heart to rely on God each and every day. And now, let's head over to what has been happening, Mr. Kimotho, because we're here to make sure that wananchi wanajua ni yapi yanayojiri.
Yeah.
I have the Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And on the Daily Nation, you know, today is the 7th of November 2025. We're checking out the international matters, human interest, and then we'll be checking that is the education sector, And then tutaangalia that is business and economy, and then that is legal and crime. What about you?
Naona kuna transport, kuna education na pia kuna some things information to do with our neighboring nation. Yeah, among the other stories zenye ninaona hapa hivi.
Okay, so let's start with the Daily Nation. The top story is something that imekuwa ikirudiwa, I think, since that is October 29th. That is when Suluhu, the president of Tanzania, was sworn in. And now, let me ask you, Mr. Kimotho, how did a political dispute in Tanzania became that is a concern for Kenya foreign policy? It doesn't sound fair at all. Because I can see that is page 1 of the Daily Nation. The highlight imeandikwa "Protect our citizens." That is what Kenya tells Tanzania. And we saw yesterday the kulikuwa na meeting between that is the CS of Foreign Affairs, that is Musalia Mudavadi, and the diplomatics wa Tanzania. And what led to it is the following post-election tensions that has been in Tanzania. And the report indicates that dozens of Kenyans were allegedly questioned, okay, their homes being raided, and then they're being suspected for involvement with protests.
Yeah.
And I feel like all this is happening because of what they saw, because of the Gen Z maandamano that happened last year. Can we say that is the reason, yeah?
Unajua after the demonstration ambazo zilifanyika, there is a picture that Kenya was tainted. And since that time, and ukiangalia any reference that is anything ambayo ilifanyika ama anything ambayo inafanyika in other nations, unakumbuka unaangalia that is the Kenyan situation inakuwa referred to that thing. And ukiangalia now even our neighboring nation wamekuwa so much in fear na those situation, because I remember the other time pia kuna wakati the Ugandan government ilikuwa imeclaim ya kwamba kuna some Kenyans wameingia pale kuinterfere the election. The same thing pia iliweza kufanyika wakati that is Tanzania nao pia walikuwa na election zao pale. So kuna ile notion na fear because wanaona ni kama that is Wakenya wakiwa pale watafanya incitement, wataweza kuinfluence wengine pale.
That's so sad because Kenya is a peaceful country, Mr. Kimotho. Kenyans, we love people. It is a peaceful country. And I don't know, because even Tulira, that is the current president, akisema in Swahili, let me quote what she said, that ninaamini vurugu ambazo sijui tuna zina happen that is in their country zinatoka kwa majirani.
Yeah.
Who are the neighboring people apart from, Kenya, we are the closest.
Definitely it is the information hangetoa directly because now of the office ambayo she holds, eh? But we all know ni which nation ambayo alikuwa that is ana imply to, because pia tuliona during the election pia tuliona that is kulikuwa na pale pale border walikuwa na barricade that is kuzuia that is some of our Kenyans kuweza kuingia pale.
An employer. Yeah.
Yeah.
Okay, and now let's circle back to what I was saying. That statement that protect our citizens, Kenya tells Tanzania. Diplomacy in a meeting led by the cabinet secretary, that is Musalia Mudavadi. The government yesterday demanded answers from Tanzania on the fate of Kenyans who have been caught up in the most post-election crisis, asking Dodoma to guarantee their safety and to take action against that is infringement of their rights. And ninaona hapa kuna picha ya that is the CS Musalia Mudavadi. And let's head over that is to page 4 and 5 and see what's there on page 4. And there's a figure that has been quoted here, that is 250,000, the number of Kenyans residing in Tanzania as May this year, according to the Ministry of Foreign Diaspora. And they also say that Vocal Africa claims that is 3,000 to 5,000 people were killed, that is in the election mayhem. 3,000 to 5,000, it's a lot.
It's a lot.
And also, so even there is a teacher Mwalimu ambaye alikuwa Tanzania, ambaye alifariki. I think alikuwa caught in between what was happening, but according to the reports that have been released, people are saying that he did not participate in the maandamano.
Yeah.
And briefly, the impact of what is happening right now, over that figure that has been mentioned, 250,000, the number of Kenyans that are residing that in Tanzania, they may be affected. Other thing that may be affected, that is the cross-border trade between Kenya and Tanzania, which is valued approximately, that is 90 to 110 billion annually. And any diplomatic tension could directly affect, that is 10,000 small-scale traders. And now, as we wind up, we can say if two neighboring nations cannot guarantee basic safety of each other citizens, what does it mean for the dream of a seamless East Africa community?
Yeah. Yeah.
Yeah, you have something there?
And the other thing is, just to add on that issue, is that there is one ministry sometimes ambao huwa inatufail, the Ministry of Foreign Affairs, eh? Because saa zingine tunaonaga, that is, unakuta the embassy kama ya huku, unakuta saa zingine the embassy ya US, ya Europe, ama UK, unakuta saa zingine wana issue statement to their citizens, wanawaambia that is the situation of the current way things they are in that nation, na wanapatia caution. So we do not see our nation ikipeana caution to Kenyans ambao wanaishi, that is kule Tanzania, because wangepewa hiyo caution na watahadharishwa na waambiwa kwamba wherever you are, just stay there kwa sababu ya mambo ambayo yataweza kutokea pale. That's why tunakuwa na intelligence ambayo inakuwa pale, because ukiangalia now hii issue not only in Tanzania, but tumekuwa na issue ya kuhandle Kenyans ambao wako outside the other nations, and that's why tuko na embassy ambazo ziko pale kwa sababu ya yale makubaliano ambayo yako, huwa yako, according now to the papers ambazo wanakuwa wameandikiana pale. So the ministry ingetoa, that is a caution, na ingeweza kuwatoa advisory pia statement to our citizens, waambie ya kwamba wale ambao wako pale, if you are able now you can come back to your nation, na wale ambao hawawezi, you can strictly state where you are because of due now to the issue ambazo zilikuwa pale. Na hiyo unaona sasa hii sasa ndio wanaanza kutoa that hiyo statement ambazo ziko pale, because pia gazeti la Standard ukiangalia hapa wanasema Kenyans forced to flee Tanzania over that is to evade arrest. So kutakuwa na ile ambayo ukionekana pale unaanza kuulizwa mambo mingi ambayo yamekuwa pale.
So sad, yeah.
Na pia government issues task warning to foreigners without work permits. So ukiangalia sasa ndio wanaanza ku intensify, that is some of the enforcement laws ambazo wanakuwa pale. But hapo kuna kitu ambayo inafaa iangaliwe so that any other time, that is kuna people ambao our people ambao wako in other nation na kuna kusudia ya mambo fulani yanaweza tokea, it will be better for the Ministry of Foreign Affairs ama the embassy itself of our nation in that country to release some of the statement ili kuweza kupeana guidance to our people, because kama huyo mwalimu ambayo that is alianza kuaga pale, pengine tu alikuwa tu shughuli zake za nini za kawaida ambazo hatuwezi jua what was happening. But ukiangalia now the situation the way it is right now, we are really hoping that hakutakuwa na discrimination.
Yeah.
Yeah.
And away from that, still on the Daily Nation, among the highlights that he had mentioned, Mr. Kimotho, people are still mourning Baba. I don't know kama wananchi bado mnaomboleza, please tuambie, have you really healed? Watuambie. Because we can see members of the ODM party are still mourning, calling themselves orphans, but at least your notion imeisha, right?
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
And that is what I'm seeing here, that is on the Daily Nation. And also tuliona jana, that is Kalonzo, akise, he visited the grave yesterday and took 10 cattle, and then he said that Baba is more powerful when he's dead more than he's alive.
Yeah.
And I'm wondering, how is that possible? And the way he tried to amplify what he said, akasema that it's because he is being a role model to the Gen Z. That's why he's being more powerful. And now the Daily Nation wanauliza that, wanasema, morning Baba, why grave visit will not end anytime soon. This week, a group of mourners contacted the family of the late Prime Minister, that is Raila Odinga, to visit Kang'o ka Jaramogi, his resting place, but they were shocked when they were told the next available slot is in December 30th. The program is jam-packed with hundreds of visitors streaming in a daily.
Some 19 days after his burial, despite her lingering sorrow at losing her husband, that is Ida Odinga, continues to welcome mourners at their home that is in Bondo with remarkable warmth. This is very interesting, and that story is on page 10, listed over there.
Yeah.
And I'm on page 10, and I want to quote what Ida Odinga said.
Okay.
She said something, Mr. Kimotho. Those who are coming or will come later, we will have enough food. We'll have enough food until Christmas. Thank you for the animals that were brought here. That is what she said yesterday.
Yeah.
I can see kuna picha pia ya Charlene Ruto akieka, that is flowers on the grave of the former prime minister, that is Raila Odinga, at Kang'o Ka Jaramogi, that is in Bondo.
Yeah.
I can see kuna picha ya Kalonzo Musyoka.
Yeah.
So you can see still the country is still mourning.
Yeah.
And but don't forget to learn that is in this process, as they had gathered to learn that the people who are in the political party of ODM, they said that in the commemoration of Baba, we want those people wale victims were protests in 2007, 2017, they want them to be compensated, and as well, they want the implementation of the 10 agenda of the broad-based government.
Yeah.
Yeah.
Well, you see what is happening is that upon announcement, yeah, the death of the prime minister, the former prime minister, is that ilileta a lot of shock.
I agree.
Na pia hakukuwa na enough preparations. Actually, even the committee, the security forces walijaribu sana kuarrange all the activities ambazo zilikuwa pale. Because unajua he was a person of a person ambaye alikuwa full of respect, a person ambaye alikuwa yeye mwenyewe amejiatainia a lot of democracy space na political space. Na ukiangalia unaona vile ambavyo watu wana mourn saizi. This is the time ambapo pia watu walikuwa wanataka wapatie for mourning, because unajua normally in the African culture, in fact hata in that region, in fact hawajawahi sikia kiongozi kama yule akitoa wili ya kwamba anafaa akuwe ameweza kuzikwa within 72 hours.
Yeah.
So kwa sababu watu wamezoea, one week of mourning, another week of preparation, another week now of conclusion and everything else. But ukiangalia sasa kwa sababu ya ile time watu walipatiwa, watu bado wanaendelea that is kufika pale in respect of nini of ya vile ambavyo aliweza kukaa na watu. So na ukiangalia pia familia nao pia wamekuwa hadi na mikakati tofauti na fulani, because ukiangalia mama Ida hajarudi Nairobi, amekuwa pale kwa sababu ya wale wageni ambao wamekuwa wakikuja, and they are welcoming each and every person. Hakuna discrimination.
Wow.
That is the best thing.
I agree.
Na ukiangalia wakati that is former prime minister alikuwa uhai, watu ambao walikuwa na wako associate na yeye walikuwa wanaweka ni kana kwamba kuna kizuizi fulani. But tuliona yeye, in fact, I remember that is Mama Ida akisema ya kwamba yeye alifika mahali akaona she will not interfere with the enemies, the supposed political enemies wa Raila Odinga, kwa sababu alikuwa anaona leo wanakosana, wanatusiana, kesho wanakunywa chai na wao.
Kesho on the same table, yeah.
Yeah, the same same. Na tumekuwa tukiona hivyo kwa sababu even after election unakuta wameungana, because I remember hakuna mtu ambaye angefikiria that is at that time Raila angeungana na KANU huo wakati akarudi pia wakaungana that is na Mwai Kibaki. The same time pia after election wakaweza that is kuungana that is na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. So na pia baadaye pia wakaweza kuungana that is na Mheshimiwa Ruto. So ukiangalia vile mambo ambavyo yanafanyika, inaonekana kana kwamba that is pia ni kama imekuwa ni kama celebration yake, because watu wakienda pale wanakuja na yale mambo ambayo wanakuja nayo, yale maneno ambayo wanaangalia. And then kuna kitu pia ingine ambayo imenifurahisha, kuna ile calmness.
Yeah.
Kuna ile calmness. Unajua kuna watu wanasema maybe walikuwa na notion ya kwamba wakienda pale wengine watazuia, wengine sijui watafanya nini. Kuna wengine pia waliogopa hata kuattend hadi kwa nini that is to the burial. Wengine pia saizi ni wanatoa their statement, but the family has welcomed each and everyone, na the generosity ambao wageni wanaenda nayo. That's why Mama Ida akisema we have a lot, na unajua now based now na the activities ya that area na vile huwa wana handle mazishi, the issue to do with food and all that Inakuwa ni a very key factor. So ndio unaona pia naye anafurahia, anasema pia wageni wamekuja, wamefanya nini na wameweza ku that is a kuleta haya. So it is a good thing na bado itaendelea because he was not only a Kenyan figure, pia Africa na pia the world at large, because tuliona other leaders and shockingly bado pia kuna other international leaders bado hawajakuja ambao walikuwa wametoa their own statement, na tunajua bado watazidi kukuja. So it is a good thing, na pia vile ambavyo watu wameweza kushikana ni vizuri pia to emulate the same thing wakati inakuja nao politically, na tutaweza kusaidika sana.
Yeah.
Yes.
And let's shift our focus on other stories. You have something?
Tukienda kwa the Ministry of Transport, ninaona that is a storm over plan to toll Rironi Mau Summit Highway. So kuna hii highway ambayo that is imekuwa ikileta a lot of controversy issues, because of late tumekuwa tukiona that is Nakuru imekuwa Nakuru Nairobi Highway, Nakuru Eldoret Highway imekuwa na saa zingine kitu kidogo tu kifanyika kunakuwa na jam. Last week tulikuwa tumeona pia kulikuwa na jam ambayo ilikuwa imetokea that is along Sobea ukielekea Eldoret, hiyo maeneo yote, kwa sababu kulikuwa na kitu fulani ilikuwa imefanyika. So meaning that this highway is one of the major highway, na tuliona that is even the president wakati alikuwa ametua Nakuru aliweza bado kurudia the same thing na akarudi bado kuinsist ya kwamba that is watang'eng'ana jinsi wawezavyo ili waweze that is kuweza kututengenezea hii barabara. Because hata ukiangalia kulingana na gazeti vile wameweka hapa, zile picha wameweka hapa, inaonyeshana ya kwamba kuna jam ambayo imekuwa hapa. Na you remember pia kuna wakati pia kulikuwa na jam ambayo watu walikuwa stranded for more than 3 days, wamekaa pale, hakuna accident imefanyika, hakuna anything imefanyika, ni magari tu yameweza that is kufungiana pale. Na hii issue imekuwa that is imekuwa raised each and every time, each and every time. So na tukiangalia that is unakuta pia kuna leaders ambao pia wamekuwa wakipush for this, na pia wamekuwa that is waki applaud that is vile president aliweza kusema, and it is also a very good thing because unajua wakati hii barabara inafunguka, unajua pia is also a main road ambayo pia ina connect to other nations, other neighboring nation, na pia kuna zile mizigo ambao huwa zinapitia hapa zikienda to other nations. So nikiangalia hapa naona the plan upgrade of Rironi Mau Summit Road has drawn criticism from politicians and analysts opposed to tolling the road after 200 billion that is dualling. So Kenya traveling that is to Western region may soon have no choice but to pay to use the road, as the government is yet to announce toll-free alternatives. So the government is also doing, kuna hii negotiation ambayo wanajaribu kufanya, because unajua pia wakati hizi barabara zinatengenezwa kuna ile that is a loan wanakuwa wamechukua. So pia kumekuwa na proposal ya kwamba that is hii the dual carriage ikiweza kutengenezwa, watu watakuwa wanatozwa kitu kidogo ili kuweza kuitumia kama vile ambavyo tumekuwa tukiona that is the other highways zimekuwa zikitumika pale Nairobi. So we are really hoping that in all circumstances the road is good and is also going to help us despite the circumstances ambazo na mechanism ambazo wataweka, this road is going to help us. Na pia at the same time unajua pia Nakuru ikiwa kama city, na pia Eldoret pia that is Uasin Gishu pia ama Eldoret town pia na ilifanyia kama city, so it means that this road is connecting two cities. So wakati inatengenezwa itatusaidia sana, na pia economic wise pia itaweza kusaidia, na pia najua wale watu ambao wako along that route pia itaweza kufaidika. So it is a good thing. We are really hoping that it's going now to be implemented, ndio sasa iweze nini that is kuondoa yale majanga ambayo yamekuwa yakifanyika hapa. Yeah.
Okay. And as we wind up on the education sector, that is page 1 of the Daily Nation, there's a figure that is 2,145 primary schools face closure, merger as enrollment shrinks, and the institutions across the country fail to meet the minimum enrollment threshold that is of 45 learners. That is what the Ministry of Education says. And now, what happens when a nation, to a nation when students and children are disappearing from classroom? Mr. Kimotho, can you say that about that? Is it declining birth rates? Is it that people are moving to rural areas? Because they're saying that some students rate inafaa kukua 45, so below that there'll be closure. And the story is on page 3. Let's check it out.
And they say an audit, 10 schools in 10 counties have been shut down after being found to have no learners at all. You know, this is a report that was released by the Auditor General, and the research, the investigations zenye wamekuwa wakifanya the ghost schools, and at least we can say there's a breakthrough. And they're saying that we saw yesterday wakisema that each and every year, because kumekuwa na ghost schools, they have been losing that is 1.1 billion that could be used to do something else, buy books for the CBC, pay the lecturers, the students, and everything. And they say state audit exposes that is empty classrooms and missing data and funding leakages. So ghost learners, that is 2,145 primary schools face closure mergers. So the question is this, after their closing, Mr. Kimotho, are they taking serious actions on the people who are involved? Tunataka kusikia wakisema ni huyu na huyu alikuwa involved on this and that, and this is what will be done to this person.
Okay. Yeah.
Yeah.
Unajua now the issue here is hata kulingana na vile naona gazeti la Standard nikisema hapo audit 6,000 schools have fewer than 100 students, na pia kuna 10 schools ambazo they have none. Na pia hapa nikiona the CS akisema that is bado zimekuwa na teachers around those places, eh. Pia wanafaa wajiulize ni kwa nini that is hizi shule zimekosa wanafunzi, because wakati hizi shule zilikuwa zinatengenezwa, because zimetengenezwa na the CDF money, the NGCDF money, kwa sababu government ilitengeneza, na wakati ilikuwa inatengenezwa inamaanisha kulikuwa na wanafunzi. So wakati saizi in the audit report ilitoka na ikaonyeshana ya kwamba kumekuwa na fewer student in some of the schools, they need to ask themselves, what is the reason, what is happening? Could it be pia kumekuwa na fallout ama dropout over so many other students, because the previous governments ambazo zimekuwa pale wamekuwa wakiemphasize ya kwamba hawataki kuona mtoto ambaye hayuko shuleni. But of late ukimove around tumekuwa tukiona that is, ukienda tu hapo unakuta bado kuna watoto ambao wako nyumbani wakati wengine wako pale shuleni. So it means that despite of them trying now to argue on the issue of capitation to the schools, they should also come out with the solution as to the reason as to why, kwa nini haya mashule hayana wanafunzi and yet walikuwa yako nayo. Even if they base ya kusema ya kwamba kuna walimu ambao wako pale na pengine hakuna wanafunzi, huyo mwalimu hana shida kwa sababu yeye kazi yake ni kuingia shule na kupata wanafunzi. Now it is upon now the government kuweza kufanya mobilization ili community waweze kuleta wanafunzi pale. So they need now to do a lot, because they also need to come up with a survey trying and showing us the reason as to why kumekuwa na fewer ama less student in some of these schools, and yet some of these schools zimekuwa ikipatiwa capitation. Pia now pia also on the Ministry of the Education kuna mahali pia walifail, because some of these reports wangeweza kuzifanya mapema. So pia wanafaa waiangalie na pia waweze kutusaidia ili nao waweze ku come up with something that is also going to help us and is going to help each and everyone. Yes.
Okay.
Yeah.
I guess that is what you had to check today on NURU Current Affairs, right?
Yeah.
You have something to tell the viewers as we wind up?
First of all is also to thank them kwa sababu ya vile wamekuwa pamoja na sisi. Also at the same time just to remind them that leo ni Friday na huku Mizpah tunakuwa na mpango mzuri ya Friday. So kama huna mpango ya Friday, kuja tuko na night vigil ama kesha ambao tunakuwa tuko nayo, kuja tubariki pamoja. And also at the same time pia kuweza kuwakumbusha ya kwamba tuko na that is a annual prophetic, that is a congress ambayo inafanyika, that is from the first week of December, that is from 1st, that is to 5th, na watu wajitayarishe na pia najua pia kuna some of the numbers ambazo ziko on our screen. You can also call them na pia ufanye booking ya wale ambao watakuwa wana board pamoja na sisi.
Yeah.
Yes.
Thank you so much for tuning in for this segment. This is the Current Affairs. We're always here to making sure that you as a Kenyan citizen stay updated of what is happening, that is in our country and beyond. Well, today we'll go for a short break. Then when we come back, we're coming back with Beyond the Headlines. We make sure that you understand what is shaping our nation, what is impacting our nation, that is in detail. So make sure you stay tuned. We'll be right back.